Hata kwenye masomo yenu, hata kwenye vyuo. Yaani wewe ukisoma Dodoma lazima uhakikishe unaifaharisha Dodoma kwa kufanya vizuri. Na mimi niungane na Watanzania wote kwanza kutoa pole sana kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tukio kubwa la ajali ambalo lilitokea Kariakoo na kupoteza uhai wa Watanzania wenzetu, lakini wengine kupata hasara na majeruhi na hasara za mali zao. Nitoe pole nyingi pia kwa Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa tukio hilo, pamoja na wote ambao wameshirikiana nao, hasa akiweko Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na ofisi yake na Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine walishiriki katika kufanya juhudi ya kuwaokoa wenzetu. Mungu awapumzishe pema waliopumzika, lakini pia aendelee kuwapa ustahimilivu wale ambao bado wameathirika kwa namna moja au nyingine. Niwapongeze washiriki mliofika. Hongereni sana, jipeni maua yenu kwa makofi mengi mengi. Nawapongeza kwa sababu nyie ni kati ya wengi, ni wachache kati ya wengi ambao mmethubutu, mmechukua hatua. Mambo naamini mtayoyapata siku hizi mbili hapa, kama mtayatumia na mmemaanisha kuja kujifunza, mtakachotoka nacho huenda kikabadili historia ya maisha yenu kabisa. Hongereni sana. Kwa muda ambao nimekuwa serikalini, nimekuwa naona jitihada kubwa za serikali katika kuhakikisha watu wake wanapata elimu bora na pia kutumia elimu hiyo kwa kupata fursa ambazo zipo kama matokeo ya kukua kwa uchumi na ustawi wa taifa. Wote ni mashahidi kuwa serikali yetu imetenga bajeti toshelevu kila mwaka kwa ajili ya kuboresha masuala yote ya elimu, ikiwemo ujenzi wa vyuo, vifaa vya kisasa vya kufundishia na kutoa ajira kwa wahitimu katika sekta ya elimu. Pia kwa miaka mingi sasa serikali imeweza kupata idadi kubwa ya wahitimu na hivyo kutokomeza swala la ujinga kwa Watanzania wengi zaidi katika jamii yetu ya Tanzania na mkoa wetu wa Dodoma. Sisi Dodoma mwaka 2023 tulifanya tukio la vijana ambalo linaelekeana kidogo na hili, japo sisi tulikuwa na vijana mchanganyiko, sio wale tu ambao wamemaliza chuoni. Kwa hiyo tuliposikia Strategies Advisory mnafanya shughuli hii, kwetu sisi tuliona ni fursa kubwa na muhimu ya kushirikiana na nyie kama kwa azma ya kuendeleza kazi nzuri ambayo tulianza kuifanya mwaka 2023 ya kuwakutanisha vijana. Sasa mwaka huu katika maboresho haya ambayo mmeyafanya ya kuchukua vijana ambao tuseme hawa wana ujuzi au wana maarifa kwa sababu wana elimu ya vyuo. Hongereni sana, na ndiyo maana sisi tuliposikia taarifa yenu ya kufanya tukio hili na mlipokuja kuomba ushirikiano, hatukusita, haraka sana tuliona sababu ya kushirikiana na nyie. Lakini pia kuzingatia kuwa kundi hili la vijana ni kundi kubwa, ni kundi mahususi ambalo nchi yoyote, jamii yoyote haiwezi kulibeza, hasa tukijua kuwa hata katika takwimu za sensa za nchi yetu kitaifa ilionekana vijana ni asilimia 45 ya Watanzania, na sisi mkoa wa Dodoma vijana ni asilimia 35 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, ambalo ni kundi kubwa. Nchi yoyote na mtu yoyote anatakiwa aliwekee mkakati maalum. Hayo yote yalitusukuma kuwa kama watu hawa wanakuja kushughulika na kundi hili la kimkakati, lazima sisi tuwe sehemu yao. Na nilipokuwa naangalia ratiba ya mambo ambayo siku hizi mbili yatafundishwa kwa vijana hawa, nikaona hakika mambo haya kama vijana wataweza kuyatumia vizuri, wataweza kuyaelewa, wataweza kwenda kuyafanyia kazi, hakika watatoka vijana wapya tofauti na walivyoingia leo. Lakini watakuwa ni vijana wenye bahati, kwa sababu mafunzo haya ambayo mnayafundisha siku hizi mbili, maeneo mengi yamekuwa yakifundishwa kwa gharama. Kama nyie sasa hivi mnaposoma vyuoni, si mnalipa ada?
Sasa hapa leo mnasomeshwa bila ada, ndio ujue mchango mkubwa wa wenzetu hawa wa GREF walioutoa kwenu. Hii ni jukwaa muhimu katika utekelezaji wa malengo ya serikali, na hapa tunaona serikali inashirikiana na sekta binafsi kuwasaidia wahitimu wengi kupitia GREF. Tumekuwa na mikakati mingi aina mbalimbali kwa miaka hivi karibuni kama serikali, ikiwemo miradi ya vijana katika kilimo, mafunzo kwa wajasiriamali waliohitimu katika vyuo na taasisi za elimu ya juu, michezo na kadhalika. GREF ina umahususi wake kwamba inalenga kukutanisha waajiri na wahitimu katika jukwaa moja ili kuangalia changamoto na fursa zilizopo na kusaidia wahitimu ambao ni nguvu kazi ya kukuza uchumi wa taifa. Na mimi naona hili jambo ni la kujifunza sana, kwa sababu sisi vijana hawa tunakutana nao mara nyingi na katika nyanja nyingi, na sisi tukienda kwa waajiri pia tunakutana nao peke yao mara nyingi, lakini kuwaweka pamoja ni ubunifu mwingine ambao mmeuleta, tuwapongeze sana. Sote tumesikia hizo mada ambazo zimesemwa, zikiwemo mikakati ya serikali katika kuwezesha vijana, tayari wa sekta binafsi kutoa fursa kwa wahitimu, kujenga uwezo wa wahitimu kuwa na ushindani katika soko la ajira la ndani na kimataifa, na mbinu za ujasiriamali ili kuwapa fursa watakaoshindwa kuajiriwa au ambao hawatapata nafasi ya kuajiriwa na serikali wapate fursa ya kuendelea kiuchumi kupitia sekta binafsi. Na mimi nina hakika sekta binafsi wale waliochaguliwa kuja kuongea na nyie huenda wakaondoa mawazo kuwa kuajiriwa ndio dili, na wote mkatamani kujiajiri. Na wote tunafahamu kuwa watu wote wenye uchumi mkubwa duniani ni wale waliojiajiri kuliko sisi tulioajiriwa. Na huwa ninawaambia wengine, ukinikuta mimi najiita bilionea, ujiulize maswali mawili. Mojawapo, aidha nimeiba huku niliko nikawa bilionea, au na mimi nimeingia part time baada ya saa za kazi naenda kufanya biashara. Ukiona sina yote hayo mawili, ujiulize maswali mengi, ubilionea wangu umetoka wapi? Labda ningekuwa ni mtoto wa tajiri, ningekuwa na mimi nimerisi. Lakini duniani kote watu ambao ni matajiri wanaongoza dunia, wengi wao ni wajasiriamali na sio watumishi wa kuajiriwa. Kwa hiyo nyie kupitia pia mafunzo haya, naamini mtatoka na mmebadilisha mtazamo na matamanio juu ya kujiajiri. Mambo haya ni muhimu, kwani changamoto kubwa ambazo vijana wengi wanazo, aidha ni taarifa, aidha ni utayari, aidha ni vijana kutochukua hatua, na hasa wakati huu wa utandawazi, wengi wako kwenye kutafuta taarifa za mtandao kuliko kutafuta maarifa. Lakini serikali inatoa maarifa mengi ili kupata vijana wenye ujuzi na maarifa. Lakini naamini siku hizi mbili mtajifunza, je, ni vipi juu ya tabia zetu na mienendo wetu, au kwa Kigogo tunasema culture yetu kama vijana tulioko hapa. Je, vipi kuhusu uaminifu wetu sisi vijana? Je, vipi kuhusu bidii sisi wenyewe kujituma kutafuta utajiri, kutafuta ajira na vitu vingine? Je, vipi juu ya matumizi sahihi ya teknolojia kama kitu ambacho kinaathiri vijana wengi sasa hivi, sio tu Dodoma, sio tu Tanzania, bali duniani kote. Katika siku mbili hizi mkiweza kujitafakari na mkaja kila kijana akasema niko tayari kubadilisha kuwa na tabia na mwenendo utaoniwezesha kukua kuwa kijana mwenye ujuzi na maarifa na kuyatumia vizuri. Kila mtu akatoka akasema nitakuwa mwadilifu na mwaminifu katika kazi ninazozifanya. Kila kijana akasema nitakuwa na bidii na mchapakazi katika fursa yote nitakayoipata. Na kila kijana akasema nitatumia matumizi mazuri ya teknolojia yale ambayo yanaleta matokeo chanya. Ni imani yangu kuwa siku hizi mbili zitakuwa ni za historia katika maisha yenu. Na mimi naomba nishauri mambo yafuatayo. Kwanza, mada zilizotajwa kwenye ratiba yetu Zijadiliwe kwa ufasaha ili kuweka uelewa wa pamoja wa kutekeleza mipango ya serikali na pia sekta binafsi kushirikiana na serikali katika kuondoa changamoto za wahitimu ikiwemo swala la ajira. Lakini pia ni muhimu tutambue kwamba changamoto haziwezi kumalizika kwa siku moja. Ni muhimu wadau wote kuweka mkakati wa kila siku katika programu zao za kusaidia vijana, wengi wao ambao ni wahitimu. Lakini jingine ni waombe GREF, nimeona leo mmeanza, mmeeleza mambo mazuri, lakini pia kupitia forum hii, kwa sababu mmesema mmeshakuwa mkifanya kwa udogo wake, leo mmesema tufanye kwa ukubwa, niwaombe mfanye forum za kitaaluma au za kisekta. Kwa mfano, mmesema mnakutanisha hapa leo, hawa wametoka kwenye sekta mbalimbali, hawa wanafunzi wanaosoma, na naamini sisi serikalini pia tumetoka idara mbalimbali, lakini sekta binafsi pia imetoka idara mbalimbali. Lakini pamoja na kufanya hivyo, pia tunaandaa majukwaa madogo madogo ambayo yatakutanisha vijana kisekta pamoja na waajiri wa kisekta wanaoendana na sekta zao. Kwa mfano tu mdogo, labda unakutanisha wataalamu wahandisi, engineers, na wajenzi, makampuni ya ujenzi, na wakutanisha pamoja ili waweze kujadili. Mara nyingi hawa contractors wengi hawajasomea masomo hayo, lakini wana makampuni wameajiri wataalamu hao. Lakini ukimkutanisha nao na yeye tayari anajua umuhimu wa wale engineers kwa sababu yuko nao kwenye kampuni yake, ni rahisi yale mawazo yetu akisema hivi anachangia nini kwa hawa wengine ambao wanaendelea kukua katika sekta hiyo, kwa sababu wameshaona faida ya sekta hiyo. Pamoja na sekta mbalimbali, nimeitolea mfano tu. Tuimarishe jambo hili tukiamini kuwa wanasema hata ukiweza kumwokoa mmoja katika bahari, samaki mmoja ukimwokoa anayo faida hata kama katika elfu wengine hawakuokoka. Na sisi ni mashahidi kwa tukio lililotokea Kariakoo. Nilikuwa naangalia vyombo vya habari jana, nikaona ule usiku kuna mtu mmoja akaokolewa, lakini watu walioshangilia kuokolewa kwa huyo mtu mmoja ilikuwa ni mashangilio ya ajabu, kwa angalau huyu mtu mmoja ametoka hai. Kwa hiyo nikasema huyu mmoja waliomshangilia na kucheka aliwasahaulisha uchungu wa wale wengine wote ambao tumewapoteza. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kuwa hata kijana huyu mmoja katika kundi hili akaweza kuwa shuhuda wa vijana hao 700 1000 walioko hapa, anatosha yeye peke yake huenda kuajiri watu wengine 1000 kwa sababu yeye amezingatia yale aliyofundishwa. Kwa hiyo naomba nisisitize sana hilo. GREF pia niombe iwe programu endelevu na iweke mikakati ya kuwafikia wahitimu walio wengi katika mikoa ya Tanzania yote kama ambavyo mmesema. Tusisahau kutambua mchango wa serikali katika kukuza vijana na mikakati iliyopo ya kuwapa fursa ambayo naamini wataisikia vizuri sana kutoka wataalamu, hasa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, hiyo wizara inayoshughulikia mambo ya vijana. Lakini watu waliomaliza ambao mmekuwa mkiafikia wahitimu wote, gharama zote zifanywe kuwa nafuu na zikazie kuwawezesha wahitimu kuwa washindani katika soko la ajira na fursa zinazopatikana sio tu Tanzania bali hata nje ya Tanzania, ambapo tuna fursa za ajira, bidhaa, huduma. Kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na nchi mbalimbali ambapo tumeona nchi yetu inawatafutia vijana ajira. Dhamira yetu ni kwamba miaka ijayo au vizazi vijavyo wapate fursa zaidi ndani na nje ya nchi yetu, na safari hiyo ianze sasa. Na mimi niwakaribishe sana, maadamu tukio hili kubwa mmeanzia Dodoma, basi isiwe leo tu. Ninadhani haya mipango hii mkipanga makao makuu yake iwe Dodoma itakuwa vizuri, au mnasemaje vijana?
Sifa za Dodoma ameshazisema sana katibu tawala, kwa hiyo sidhani kama na nyie mnataka kila siku unataka kwenda Wizara ya Kazi utoke Dar es Salaam upande ndege au treni ya mwendo kasi ndio uje hapa. Unatoka tu asubuhi unampigia huko nakuja, tunaona mambo yanakuwa rahisi sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana hapa. Lakini kama tunavyosema siku hizi dunia ni moja, utandawazi. Sasa tunatamani lugha ya vijana hawa ianze kutanuliwa kimawazo. Sasa hivi wengi wanakuja sana ofisini kwetu kwa kweli, mama nitafutie ajira, mama tangu nimemaliza mimi sijarudi nyumbani. Na katibu tawala amesema vizuri, wengi wakimaliza vyuo wanabaki Dodoma. Sasa wakija pale ukiongea nao, mtazamo wa wengi atakwambia anawaza kuwa umtafutie ajira ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini kumbe kwa utandawazi dunia yote ni haki yetu. Uwezo wa kupata kazi China ni wa kwetu, Canada ni haki yetu, Marekani ni haki yetu, sijui nchi zote za Afrika ni haki yetu, na mahali popote duniani. Sasa ule upeo na yeye kujiandaa, jione yuko competent kiasi cha kutosha yeye kuajirika kwingine, ndio tunatamani muendelee kuwajengea, na nafikiri nimeuona katika haya masomo ambayo mnayafundisha, ili wasitoke hapa bado wakajifikiria kuwa mimi ni hapa hapa Dodoma tu, mimi ni hapa hapa. Akija pale kwangu aseme mkuu, mimi naomba tu nisaidie hela ya kupata visa, maana nimeshapata ajira kule wapi Ujerumani, nataka kwenda au wapi? Nataka kwenda nchi gani kufanya kazi? Naona bado hawajaanza kwenda nchi za nje, yaani bado hawajaamini kama, au nataka kwenda mkoa gani? Labda nikisema mkoa itakuwa rahisi. Vijana oye! Hii ni culture. Ndio maana nimesema katika masomo iwe pamoja na kuwatanua yale mawazo ya kufikiri. Maana mimi hapa hapa duniani huwa nasikia kuna nchi zina ajira nyingi, na nisimsemee sana Wizara ya Kazi, lakini atasema hapa zile ajira natangaza kidunia na ni haki ya kila mtu yote duniani kuomba, lakini Watanzania wanaoomba ni wachache kuliko wanavyoomba nchi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tunajiona, mbona mimi ametangaza huko nitaendaje? Mimi ninaweza nikafaa kweli? Mimi nini? Lakini utasikia nchi nyingine wengi wanaomba. Na hii mimi ni shahidi kwa sababu nimeshakutana na baadhi hata ya mabalozi wamesema zikitangaza kwenye nchi yao Watanzania wanaomba wachache. Kwa hiyo tunatamani vijana hawa nao waone kabisa kuwa kumbe fursa za kidunia zote ni zao, zikitangazwa waseme Watanzania kwa kweli wameshindana nao wamepata fursa nyingi. Vijana wangu na watoto wangu, huko ndiko ninakotaka mfike. Msiwaze tu hapa, muwaze kuwa ziko fursa za kidunia na ziko nchi hapa. Nyewe ni mashahidi, unapoona wanakuja kwa wingi, wanajua takwimu zetu, wanasema hivi Tanzania wako milioni 60, nani anawavalisha nguo? Yaani akiwaza soko hata wazi la Dodoma tu, anasema wale milioni 60 hivi nguo wanavaa, nani anawashonea? Hivi mimi nikiwaza kuwashonea soksi tu, labda kati yao wanasikiliza vizuri takwimu hizi. Yaani sisi tunaposema vijana ni 40% ya Watanzania, yeye anapiga hesabu hivi toka milioni 60 40 ni ngapi? Aha, kwa hiyo vijana elfu labda 45, milioni 45 ni vijana. Vijana wanataka kwenda na fashion. Kwa hiyo nikitengeneza jinsi hizi nusu yao Watanzania kule watavaa, anatuwazia sisi. Kwa hiyo huo ndio upana tunataka mfikiri. Sifikiri soko la Dodoma peke yake. Tunayo haki ya kuuzia, ya kufanya biashara, ya kutembea dunia nzima kama Watanzania. Lakini nyie vijana mnaopata maarifa haya muone kabisa mmepata maarifa makubwa ya kuweza kuyatumia. Lakini niombe GREF itumike pia kutoa mafunzo mbadala ya kuwawezesha wahitimu watakaokosa ajira katika sekta ya umma binafsi waweze kujiajiri. Wahitimu wapewe elimu maalum ya fursa zilizopo, masuala ya kisheria, ya kifedha, pamoja na mipango ya kupata mikopo. Shirikisheni taasisi zinazosimamia maeneo haya ili zitoe elimu kupitia kwenu pamoja na wadau wengine. Hasa niliposema elimu ya fedha, hii elimu inatakiwa isisitizwe kweli kweli kwa vijana, na wakati wote tunajiuliza wapi tunatakiwa tuingize elimu ya fedha. Wengi wetu hapa hii elimu ya fedha ni ngumu mpaka wakati wa kustaafu. Ndio maana kwa sababu mtu amezoea kupata mshahara wake wa kila mwezi, amezoea, ana uwezo wa kupigia hesabu mshahara wa mwezi.
Akipewa hela ya kustaafu anatakiwa apigie hesabu makadirio ya miaka 20 atakayoenda kuishi. Akiingia tapeli anamtapeli kwa urahisi, kwa sababu hajazoea kupanga mipango ya miaka 20 ya fedha ile aliyonayo. Sasa hawa vijana pia hapa anakuwa amezoea kupanga hela yake ya boom. Tena hata wengine bado wanasumbua hata hela za boom. Bahati nzuri mimi niliwahi kuwa nafanya catering na nilikuwa nafanya kwenye chuo. Hawa vijana wakifika mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza ule kuku chips, kuku wali ndio vyakula vinavyouzika. Fika mwezi wa pili anaanza kula wali na maharage, mboga za majani ndio menu yao. Mwezi wa tatu yani anaanza kuuza godoro, mwingine anauza simu ili apate hela ya chakula, kwa sababu elimu ya fedha hana. Kwa hiyo hakuweza kuipangilia fedha yake vizuri ili mtoshe kula vizuri kwa miezi yote mitatu. Vijana oye! Au siku hizi inawezekana, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameongeza bumu mwaka jana imefika 10,000. Eti bumu oye! Siku hizi mtakuwa mnaweza hata kupanga, maana limekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nilikokuwa pale ilikuwa ni headache kwa kweli, kwa sababu vijana akifika mwezi wa tatu wengi wao hana uwezo wa kula kabisa. Na hiki nikisema ni practical, sio theory, kwa sababu nilikuwa nakifanya halisi. Kwa hiyo vijana wengi sasa ilikuwa ni muda wa kudanganya wazazi. Kama mzazi ana uwezo atapiga simu, baba bumu watu leo hatujapewa, tulipewa nusu. Mzazi anasema hey, pole sana, namtumia hela ya kula. Kila mtu na mbinu zake, lakini kiukweli ni kukosa elimu ya fedha ambayo ingewawezesha kujua kupanga na miezi mitatu na bumu hili mtafanyaje ili litoshe kula miezi mitatu. Sasa hii elimu ya fedha akitoka chuoni, maana yake ndio hiyo hiyo, kama sio mtu aliyesoma uhasibu na mambo ya fedha, maana hiyo elimu hana mahali pengine. Kwa hiyo huyo huyo ndio anatoka anakuja kwenye maisha ya kawaida na anaendelea anaanza biashara. Ni elimu ambayo imekuwa ikiwasumbua Watanzania wengi, hasa vijana. Sasa hii elimu hemu tuikazie tukiwa tunafundisha mambo yetu, na kila kitu kikienda sawa, uchumi wa taifa letu utakuwa na kuwa na wahitimu ambao wanajua kuchangamkia fursa, lakini wanakuwa na kipato, na tutaanza kwa pamoja kusema sasa umaskini wa Tanzania basi. Nitoe wito na niombe wahitimu kuwa tayari kujielimisha zaidi, na nyie ni mashahidi, wengi wenu huwa unawasikia hata ukianza kufanya argument nao atakwambia hiki kitu shuleni tulifundishwa hivi, chuo tulifundishwa hivi. Yaani yeye dokta wake, profesa wake ndio msahafu wake. Lakini wataalamu wanatuambia kuwa elimu unayoipata shuleni ni 10% ya maarifa ya hicho ulichokisomea yako nje ya chuo.